Kimchawi.
Bwana uko sawa?
Bana, tuko fresh.
Naona kichwa chini.
Hapana, hamna kichwa chini hapa. Tuko sawa.
Mko imara?
Tuko imara.
Baada ya kumcheka Chasambi mambo yamebadilika.
Hapana. Sisi tuliwatania, sio kuwacheka. Tuliwatania na ndio utaratibu wetu, kwa sababu utaonekana wewe ni hamnazo usipokubali utani baina yako wewe na sisi. Amejifunga Chasambi. Kwa nini tukamtanie Tabora? Kwa nini tukamtanie Tanzania Prisons? Umejifunga wewe, sisi tunakutania wewe. Na leo sisi tumetoa sare. Subiri matokeo ya kesho. Ukipata ushindi basi hiyo itakujenga kiafya. Kwamba unatakiwa uwe na subira. Huu ni mchezo. Safari bado ni ngumu. Unaweza ukakubali kwamba ligi tuliyokuwa nayo sasa hivi imechangamka. Inaharibiwa na marefari tu. Lakini tunaweza tukaona kwamba timu zinajipanga kukabiliana na zinaondoa unyonge. Kwa hiyo unaweza kuona JKT wameyafanya haya leo na walitakiwa kutoa sare na Simba siku zile. Lakini refari akaingilia kati akawaharibia. Sasa tunaweza tukamwona Arajiga siku ya leo amechezesha mchezo mzuri, safi. Refari bora, refari ambaye hana makona kona kwamba anatutafutia Yanga nini na nini, hapana. Na ndio maana nawaambia wana Yanga, tupambane ligi mpaka kufikia mwisho, tunachukua ubingwa tukiwa tumechoka.
Leo mechi imekuwa ngumu kweli kweli.
Ya leo ilikuwa ngumu, ndio mchezo ilikuwa ngumu, lazima tukubali, tuwasifu kwamba wale wamekuwa na mchezo mzuri. Mara nyingi timu ndogo hizi zinapokutana na timu kubwa zinapambana sana. Unaweza ukaona wametoka kwenye mchezo wao wamepoteza. Lakini timu waliocheza nayo ni ya kawaida sana kiasi kwamba wao walitakiwa kushinda, lakini wameingia kucheza na Dar es Salaam Young Africans, wamepambana sana, wamehakikisha kwamba wanafanya mpaka vitendo vya kishirikina, wameweza kuwini mchezo kupata alama moja. Umeweza kuona sherehe zilizofanyika hapa.
Wamefanya wenye vitendo vya kishirikina kwa.
Wewe hujaona ndugu yangu, ulikuwa jukwani kabisa. Mpira kabla ya kuanza wanakaa kikundi pale golini, wanachimbua chini, uwanja wa kuchezea mpira wewe unachimba chini unafukia vitu, maana yake nini? Ha? Na ndio maana tunawaambia bodi ya ligi, mpo kwa ajili ya kukemea vitendo vya kishirikina.
Wakemee.
Ndio walishawahi kusema mwanzo vitendo vya kishirikina, lakini umeweza kuona pale kitu kilichokuwa kinafanyika. Wanafanya huu ushirikina hadharani kabisa live.
JKT leo kafanya ulozi.
Leo JKT, na mara nyingi sana hizi timu zinaamini ushirikina kwamba ndio utakao wasaidia. Aya, ushirikina wako uliokuwa unafanya umefanya nini?
Si wasaidia sana.
Alama moja. Kwani usishinde? Eh? Yaani Yanga unaifanyia ushirikina, sherehe zimekuwa kubwa ndugu yangu.
Bwana Kizinga kuna ulozi umefanyika hapo.
Kabla ya mpira kuanza, nenda kapitie marudio uone kabla ya mpira kuanza walikuwa wanafanya nini wachezaji pale golini. Wameitana, wakachimba chini, wakafukia. Mimi kwa macho yangu naona. Na ilivyoingia half time dakika 45 zimekwisha, kipa na waita, njooni wanangu tukachukue tukafukue tumtoe beki anayezuia magoli, njooni tumtoe. Wanafukua pale, wanaondoka na mali yao. Umeelewa bwana? Kwa vile ni vitendo vya kishirikina vya wazi. Kwani usipofanya ushirikina huwezi kucheza mpira? Dar es Salaam Young Africans unaizuia kwa sababu ya ushirikina? Eh?
Kwa hiyo kilichookoa ni ulozi.
Kilichokuwa ni urozi.
Ah bwana.
Mimi nakwambia urozi umefanyika.
Hata kushambulia kwenyewe mjashambulia.
Mimi nakwambia hivi, kama uamini urozi shauri yako. Lakini urozi upo unafanya kazi.
Na watu wanaloga kweli.
Eh? Na hichi ndo kinachowasaidia ndugu zetu Simba.
Nani hao?
Bila uchawi unafikiri wanaweza wakatoboa? Wanatumia vitu vitatu. Wanatumia uchawi, wanatumia marefari. Umeelewa bwana? Ya, hichi kitu kingine chachana nacho. Hivi vitu viwili hivi wamekuwa kivitumia mara nyingi sana.
Cha tatu ni kipi hicho?
Cha tatu hichi kimejificha, huwezi kujua. Kiko pale juu, kiko pale juu, pale juu kwenye kiti cha ufalme pale.
Ila wewe ushaujua wanavyotumia.
Kwenye uongozi fulani kuna mtu amekaa pale anatoa maelekezo hivi. Sasa tukitaka kufumbua yote hayo itakuwa matatizo baadaye kwa sababu hawanaga dogo hawa. Hawanaga dogo. Wakisikia bwana huyu amesema hivi na hivi na hivi.
Kwa leo ulozi umewabana leo.
Umeelewa? Ulozi umetumika katika kutuharibia mchezo wa leo. Si mmekuwa mkikataa vitendo vya kishirikina? Tunasubiri kuona TFF na bodi ya ligi wanatoa tamko dhidi ya refari mbovu kuwahi kutokea kwenye ligi yetu, ambao anamuita nani yule? Kalembo sijui kanani yule. Aliyechezesha mechi ya Simba na Tabora, akachezesha mechi za Tabora na amechezesha mechi ya Namungo. Namungo pamoja na Dodoma Jiji. Kaenda kufanya dhuluma. Na huyu ndo amefanya mpaka watu wamekuja kupata matatizo njiani. Dereva anaendesha gari la Dodoma Jiji anawaza. Mawazo amemjaa, anawaza kabisa kitendo alichofanywa na refari. Akili yake yote anawaza namna gani refari ametunyongea, ametufanyia ushenzi kama ule. Dereva anakuja mpaka kuipeleka gari mtoni. Kwa sababu
Kwa hiyo sasa Kizinga unaniambia timu zote kama zitaweza kuloga Yanga atakuwa ashindi.
nimekwambia hivi, TFF na bodi ya ligi mwanzo kabisa kikanuni wamepinga vitendo vya ushirikina, na huwa ni vitendo ambavyo havitakiwi kabisa. Umeelewa? Na nikwambie kitu kimoja, Simba ndio wamekuwa wanawatia ujinga huu wa ushirikina hizi timu zingine. Simba ndio baba la ushirikina katika ardhi ya Tanzania. Kwa hiyo hivi vitendo wanavyovifanya wanakuwa wanawaambukiza watoto wadogo. Sio, umeelewa? Unakubaliana na mimi, Simba amepigwa faini ya urozi, vitendo vya kishirikina wamekwenda kuvifanya South Africa, si ndio?
Kama waliweza kupigwa faini kwa sababu ya vitendo vya kishirikina, wanakuja kuathiri mpaka watoto wadogo, wanakuja kuambukiza vitu kama hivyo.
Bana, shukrani sana.
Bana, asante sana.